Vimulimuli vya uwepo wa kuzimu. Waswahili husema jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza, lakini hakika wakati unapojikuta unatembea usiku katikati ya kiza kinene na ukaona tochi kwa mbali zinamulika, huashiria kuwa ni vimulimuli vya watu wanaotembea wakitokea mahali fulani. Swali utakalojiuliza ni hawa watu ni akina nani? Wametokea wapi? Na wanapotokea pakoje? Waliendaje huko? Na kwa nini wanatoka huko? Na tena wanaenda wapi? Leo naomba tuangazie kuhusu vimulimuli vya kuzimu. Tunasadiki kuwa Yesu Kristo alikufa halafu akashukia kuzimu. Leo naomba tuangazie kuhusu wafu, yaani wale waliokufa. Watu wa kale waliamini kabisa mtu akifa hatoweki, bali anaenda kuishi mahala pengine. Pengine anaweza kuwarudia wale alioishi nao duniani kwa ajili ya kuwapa ujumbe wa tahadhari au kuwalinda au kutabiri yajayo au kuadhibu. Imani hii ilikuwa kwa Wayahudi, Wayunani, Wababilonia na hata katika makabila yetu ya Kiafrika. Sio kitu kigeni huku kwetu kusikia mtu anasema ametokewa na babu yake akatandikwa fimbo au kupigwa makofi. Au wengine husikika wakisema tumesikia ngoma za mizimu zikilia usiku kucha. Na kwa hofu baadhi ya makabila hayo, mfano Wachaga, hufanya matambiko na kafara za wanyama kama mbuzi na kunyunyizia damu, maziwa, bege na kadhalika kwenye kaburi, na hata kuweka nyama kwenye makaburi ili mizimu ile ishibe na kuweza kuituliza mizimu ya familia kwa ajili ya kuleta amani na utulivu kwenye familia. Makabila yetu mengi huwa na tamaduni zao mbalimbali za kutambika kwa mizimu hiyo na kwa nia mbalimbali kama vile kuomba mvua, kuondoa maradhi na mikosi, na hata kuomba fanaka ya koo mbalimbali za makabila. Hiyo mizimu ni akina nani? Je, roho za wale waliokufa? Je, wanaishi wapi? Je, ni kuzimu? Je, fikra hizi ni za makabila yetu tu? Jibu ni hapana.
Of the damned.
Wayahudi waliamini wanapowazika wafu wao wanakwenda kulala kwenye ulimwengu wao ulioitwa Sheol, yaani nyumba au jumba la wafu lenye utulivu na kiza kinene.
So purpose
Wayunani walikuwa na dhana hiyo hiyo, wao waliita Hades na kwa Kiingereza Hades, na Waingereza wakaita pia Sheol kuwa ni Hell.
the conflicted soul I left behind.
Dhana hii iliwafanya Wayahudi wanapowazika wafu wao walitumia lugha ya kwamba amekwenda kulala na wazee wake. Mfano, Daudi alipokufa wakasema, basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi.
What are you My butler
Rejea kitabu cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 2 aya ya 10.
Is that why you seek to destroy all that we created?
Angalisho hapa, Daudi hakuzikwa kwenye makaburi ya nyumbani kwao, bali alizikwa mjini kwake. Daudi alitokea kwenye familia ya wachungaji na wafugaji, siyo ya wafalme, lakini hakuzikwa huko. Na bado akasema Daudi amelala na babaze. Kwa nini? Ni kwa sababu pamoja na kwamba hakuzikwa makaburi ya nyumbani, bali mjini, bado alienda Sheol kuungana na babaze. Lugha hii Wayahudi waliitumia sana, kwamba amelala na babaze au wazee wake. Na haikumaanisha kuwa alikuwa pembeni na wazee wake, japo walioamini kuwa tafsiri yake ni kwamba amezikwa makaburi ya nyumbani kwake. Lakini kinyume chake ni tunaona wapo waliokufa wakazikwa mbali na nyumbani kwao, na bado wakashikilia kusema amekwenda kulala na wazee wake. Mtu mwingine ni Manase ambaye alikuwa mfalme muovu, mrithi wa kiti cha Daudi mfalme babu yake. Huyu hakufuata nyayo za Daudi, na alipokufa alizikwa katika bustani ya nyumbani kwake mwenyewe, na sio kule alikozikwa kina Daudi. Licha ya kuzikwa mbali na makaburi ya nyumbani, bado maandiko yakasema, Manase akalala na babaze, kazikwa katika bustani ya nyumba yake mwenyewe, yaani bustani ya Uza. Hivyo kwa mifano hii tunaweza kupata picha au miale ya mwanga kuwa Wayahudi waliamini ndugu yao au mtu wao akifa, pamoja na kwamba huzikwa, lakini roho zao zilienda kuzimu, walikokuita wao wenyewe Sheol, yaani jumba la wafu, sehemu tulivu yenye kiza kinene. Uthibitisho mwingine wa wao kuamini uwepo wa roho za ndugu zao kuzimu ni pale baadhi walipofanya ibada za kishirikina kuwaita ili kutaka msaada, maana waliamini katika ulimwengu wao uliweza kuona zaidi yajayo kuliko wale walioko huku duniani. Ndugu zangu wapendwa, tunaweza tukaona kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 25 aya ya kwanza, tunaambiwa Samueli akafa, na Samueli huyu ni nabii wa Israeli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakaomboleza, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Na baada ya siku si nyingi kupita, Sauli ambaye alikuwa mfalme wakati huo, lakini Mungu amemwacha kwa sababu ya ukaidi wake, akataka kurudisha mashambulizi ya kivita juu ya uvamizi wa taifa la Wafilisti, na akaenda kwa mganga ili kuuliza kwamba atashinda au la. Na hii ni baada ya kumuuliza Mungu bila kupata dalili ya mafanikio yoyote kuwa atashinda. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 aya 3 hadi 20 chasema: Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, mtafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anayezuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kuwa ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita, Naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mikononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wala kumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Andiko lingine ambalo linazungumza habari za mauti na hasa kuzimu, vile ambao tunalisoma katika Zaburi ya 88 aya ya 11 hadi ya 12, hadi ya 10 hadi aya ya 12. Wafu je, utawafanyia miujiza? Au waliofariki watasimama na kukuhimidi? Fadhili zako zitasimuliwa kaburini, au uaminifu wako katika uharibifu? Miujiza yako itajulikana gizani, au haki yako katika nchi ya usahaulifu? Wayahudi waliamini juu ya uwepo wa kuzimu, na waliamini pia huko kuzimu kuna sehemu mbili tofauti. Pia kwanza kuzimu yenyewe ambapo roho za waliokufa zilienda kupumzika, lakini wakaamini kuwa zilipumzika zikisubiri kuhukumiwa ili kuingia paradiso walioita wao Gan Eden, wakimaanisha bustani nzuri ya paradiso kama ile ya Eden. Na wengine ambao hawakufuata maagizo ya sheria ya Mungu Tora walienda Gehenna au Kiswahili Jehanamu, sehemu ya mateso makali au ya utakaso ili kuingia paradiso au kubaki moja kwa moja Gehenna au Jehanamu. Bustani ya Eden na Gehenna vilitumiwa na marabi na walimu wa sheria na waandishi na makuhani na wazee na Mafarisayo kuelezea hali mbili tofauti zilizoko pia huko kuzimu. Hali ya kwanza ya kuzimu ni sehemu ya kulala mapumzikoni, kusubiri hukumu baada ya kifo. Na hao pengine kwa upande mmoja waliandikiwa kwenda Gan Eden, yaani bustani ya Eden au paradiso, au kwenda Gehenna au Jehanamu. Tufahamu zaidi picha hii ya bustani ya Eden kuwa ilikuwa ni sehemu Adamu na Eva waliishi hapo mwanzo baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu, na palikuwa ni raha mustarehe. Walimu wa sheria waliongezea kusema kuwa mtu aliyeamuliwa kwenda paradiso huko Eden alipata furaha mara 60 ya ile furaha ya sikukuu ya Sabato, na hata furaha iliyozidi furaha ya tendo la ndoa. Na hii ni kwa wale wema tu walioishi vizuri hapa duniani. Au mtu angetenda mabaya na kuhukumiwa kwenda Gehenna kwa sababu alikiuka mafundisho ya Torati. Picha hiyo ya Gehenna ambayo ilikuwepo tangu kale, na tunaambiwa lilikuwa bonde lililopo kusini mwa Yerusalemu ya zamani. Bonde hilo lilikuwa ni kubwa sana, lililoanzia mashariki mwa mlima Sayuni hadi kufikia bonde la Kidron. Inasemekana bonde hilo lilikuwa linatisha sana. Kwanza ni mahali ambapo watu wa Kanaani waliwaua watoto wao wakitoa kafara za kuteketezwa kwa miungu ya Kanaani, akiwemo mungu maarufu aliyeitwa Baali. Pili, miili ya askari na watu waliokufa bila kuzikwa ilitupwa katika bonde hilo. Nabii Yeremia aliliita bonde hilo bonde la machinjio au bonde la umwagaji damu. Yeremia sura ya 19 aya ya 2 hadi ya 6. Hivyo walimu wa sheria walitumia picha hiyo kuonyesha ubaya wa uovu na juu ya hukumu ya waovu siku ya mwisho, na ya kwamba waovu wataenda kuteswa na wengine kulaaniwa milele, kwa mfano wa hao walioteswa hapo kale katika bonde hilo. Ndiyo maana wakafundisha kuwa kuzimu kuna sehemu kama hiyo, na wakaita jina hilo la Gehenna, yaani Jehanamu. Sehemu hizi mbili zilitabiri ukweli mkubwa zaidi juu ya hukumu ya mwisho na juu ya tuzo kwa watu wema na adhabu ya muda au ya milele kabisa ya watenda mabaya. Yesu mwenyewe kwenye Injili ameeleza ukweli huo ambao uko mbele yetu pale alipotupa ule mfano wa Lazaro maskini na tajiri. Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31 yasema: Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
I wondered if I might have some of the scraps that fall from your table.
Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
I saw you with Lazarus.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa.
Son, you remember, in your life you received your good things.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, bali wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
And Lazarus here received his bad things. Now he is being comforted and you are in agony.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Besides all of this, there is between us a great chasm fixed. If someone wishes to come from here to you, he cannot, and no one can cross from you to us.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu.
Do not come to this place.
Alafu tena sehemu nyingine Yesu akaendelea kufundisha, hasa tukiangazia Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 29 hadi aya ya 30.
They have Moses. They have the prophets. Let your brothers hear them.
Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
It is someone from the dead. They will repent.
Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, uukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
No, if they will not listen to Moses and the prophets, neither will they be persuaded though one rises from the dead.
Katika sehemu nyingine Yesu akaendelea kufundisha. Tukisoma ile Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 34 na hadi aya ya 36, nayo inasema hivi: Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
The Father has prepared for you.
Na tena ile aya ya 41 hadi aya ya 43 inaendelea kusema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
To divide his estate now. That is what he would have wanted. Where do you think?
Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndugu zangu wapendwa, Yesu alikuja kutukomboa toka utawala wa dhambi na hiyo adhabu ya milele na utawala wa Shetani, Alifanya hivyo kwa kuachilia utukufu wa mbinguni na kujifanya mwanadamu, tena hali ya mtumwa, akakubali kuonja mateso na hata kifo juu ya msalaba. Tunayasoma hayo katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Hii ilikuwa ni kutupa tumaini kwamba hata Mungu alipitia yote tunayopitia, hata tutakayopitia, na anaelewa hali zote zinazompata mwanadamu. Yesu ametufundisha kumnyenyekea na kumtii Mungu katika hali zote za kibinadamu. Maana baada ya kujaribiwa hivi na kuvumilia, alifufuka kutoka kwa wafu, na wale wote wanaomwamini au wanaomfuasa katika njia yake yote ni lazima wapitie njia yake hiyo na wasikilize mafundisho yake na kuyafuata ili waweze kushinda. Kizuri na kitamu zaidi kinachotupa matumaini ni kuwa Yesu sio tu kwamba aliteseka na akafa, bali alishinda hofu ya kifo na makandokando yake pale aliposhukia kuzimu. Hii ya Yesu kushukia kuzimu baada ya kufa kwake pale msalabani inaeleza tendo kamilifu la Kristo kuwakomboa wazima na wafu, ambalo ni tendo kamilifu la umwilisho wake, ya kwamba si tu kwamba alikuwa mwanadamu akaonja yale ya mwanadamu anayoyaonja, bali pia alionja kuzimu kama wengine ili aonje yale wafu wanayoyaonja. Lakini si kwa ajili ya kulala kama wafu walivyolala hapo mwanzo, wala si kwa ajili ya kuteswa kwa muda tu, wala kwa milele, bali alienda huko kama mkombozi, akawahubiria wafu habari njema na kuwatoa huko wale wema na kuwafungulia mlango wa mbinguni na kumfunga shetani na wafuasi wake ambao ni malaika walioasi na wanadamu waliomfuata nyuma kwa dhambi za mauti. Tunasoma hayo katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya 3 aya 18 hadi ya 20. Wokovu wetu Yesu kwa kushukia kuzimu alikamilisha wokovu huo kwa kuwatoa wale wema waliokufa na kuwafungulia toharani na mbinguni, na kwa kuwafunga kuzimu na kuwaacha mashetani na malaika zao na wale wote walioishi katika dhambi ya mauti motoni milele. Ndugu zangu, Mtume Petro anataka tuwe macho kwa sababu shetani hata hivyo huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo ili awapate wafuasi wa kuteseka naye motoni na amnyang'anye Mwenyezi Mungu watoto wa utawala wake. Mtume Petro waraka wa kwanza sura ya 5 aya 8 hadi ya 9 inaeleza na kusisitiza kuwa lazima tusimame imara katika imani na kumpinga.
Do you remember? The
Yesu alitabiri kushuka kwake kuzimu aliposema, kama vile Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki, vivyo hivyo mwana wa mtu hana budi kukaa siku tatu ndani ya moyo wa ardhi na baadaye kufufuka kutoka kwa wafu.
The soul no longer the conflicted soul I left behind.
Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 40. Tena aya nyingine inayodhihirisha kuwa Yesu alishukia kuzimu ili kuziokoa roho. Pale alipokufa msalabani, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kuanzia juu hadi chini.
What are you truly after?
Halafu makaburi yakafunuka na waliokufa wakatoka makaburini wakawatokea wengi mjini jioni ile hadi siku ile ya ufufuko.
Is that why you seek to destroy
Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 51 hadi 53.
that we created
Abomination!
Kanuni ya imani yetu ya Kikatoliki inatufundisha kuwa Yesu alikufa, akashukia kuzimu na siku ya tatu akafufuka.
and us?
Hata katekisimu mafundisho ya Kanisa Katoliki inaeleza kwa undani ukweli huu wa Yesu kushukia kuzimu kwa ajili ya kuziokoa roho zilizokuwa utumwani.
Tell me, did
Rejea katekisimu ya Kanisa Katoliki kuanzia nambari 632 hadi namba 637.
they do not want
Swali tunalojiuliza hata leo ni hili: je, katika ulimwengu huu wetu wa leo kuna watu wanakwenda kuzimu? Jibu ni hapana. Kuzimu ilishafungwa na Yesu, na hivyo tunajua kwa kifo cha Kristo tumepewa hali nne.
in his glory?
Ya kwanza ni kifo, ya pili ni hukumu, tatu ni mbinguni au motoni. Basi tena tunajua katika njia ya kwenda mbinguni kuna toharani zinakotakaswa roho kwa ajili ya kuingia mbinguni, kama tunavyosoma maandiko waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 11 hadi ya 15, Waebrania sura ya 12 aya 29 na sura ya 12 aya 12 hadi ya 23. Kama mtu akijichanganya akaenda kwenye makongamano ya kilokole ambako tunaamini huko hakuna usahihi wa mafundisho ya kanisa, kuna upotevu, uzushi na kukosea kwingi. Mtu akienda huko akasikia ushuhuda wa mtu Freemason au mchawi au mshirikina, eti ametokea kuzimu, ni uongo, kwa sababu watu wasemao hayo wanaongozwa sio na Roho yule mtakatifu wa ukweli wa Mungu, bali huongozwa na yule mwovu ambaye tunajua hata siku moja hajawahi kusema ukweli, na shetani ni baba wa uongo. Ndugu zangu wapendwa, baada ya ibada ya Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, Kanisa Katoliki haliadhimishi misa takatifu siku hizo hadi misa ya kesha ya Pasaka. Sababu ni kwamba siku ya Ijumaa Yesu alitekeleza mwenyewe fumbo la misa takatifu, sadaka ya Kalvari, na akaendeleza kuifanya kazi hiyo ya ukombozi hadi aliposhukia kuzimu, na baada ya siku tatu akafufuka alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili. Katika misa huwa tunaadhimisha na kukumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Yesu. Jumamosi Kuu kanisa huwa kimya katika kaburi la Kristo likiwaza juu ya kazi hiyo kubwa ya ukombozi aliyoifanya Yesu, katika kutumaini na kungojea ushindi wa ufufuko wake. Ndugu zangu wapendwa, kama misa takatifu ni kazi ile ile aliyoifanya Yesu ya ukombozi inatekelezwa kwa wakati wetu na nyakati zetu hizi, basi katika karne hii tutambue ukuu wa misa takatifu siku zote. Misa takatifu inawafaa wazima pamoja na wafu, marehemu wetu. Hakuna mtu anayeweza kwenda kuzimu, labda ni sehemu nyingine ambazo nguvu za giza zimejiundia. Na roho zilizoko toharani, ndugu zangu wapendwa, hutakaswa kwa tendo la huruma ya Mungu na upendo wake ambao huadhimishwa katika misa takatifu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hata na wale wanaotambikia mizimu enzi hizi hukosea sana. Hakuna mizimu leo hii ila mapepo au roho chafu za mashetani. Na wala mbuzi wa matambiko hajui kinachoendelea wala kufahamu kile ambacho kwacho anachinjwa nacho. Hatujawahi kusikia hata wakati wowote kuwa mbuzi aliwahi kushukia kuzimu akatuliza mizimu, isipokuwa Yesu pekee aliyetufia msalabani na kushukia huko kuzimu. Yeye Kristo kwa sadaka yake hiyo ya milele atabaki kuwa kitulizo kwa roho zilizoko toharani na hatimaye mbinguni. Tumkimbilie yeye, kwa maana aliahidi yeye mwenyewe kuwa atakapoinuliwa juu ya nchi atawavuta wote kwake. Injili ya Yohane sura ya 12 aya 32. Amina. Na iwe hivyo. Hatimaye ndugu wapendwa, vimulimuli na hofu za kuzimu zimeshindwa na tunaye Kristo mfufuka kati yetu. Tunawatakieni Pasaka njema.